Na Haba, taifa linazungumza.
Karibu katika makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Haba na Haba ni makala ya utawala bora nchini Tanzania inayokupa nafasi mwananchi kujadili na kiongozi wako masuala mbalimbali zikiwemo changamoto na mafanikio. Mimi ni Faraja Samo.
Na mimi ni Halima Kasim, na leo katika Haba na Haba.
Kuna mtoto wangu yuko kule Mtwara, alinitumia hili simu ila kupangusa pangusa hili. Sasa hivi naangalia kwenye simu yangu hii kila kitu kinacho, na hii nafanya kila siku, nafuatilia habari zangu, napata kila eneo kwa Tanzania nzima.
Taarifa ni kati ya vitu muhimu kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania.
Na si taarifa tu Faraja, lakini taarifa sahihi.
Naam. Aha, sasa unawezaje kutambua taarifa sahihi kutoka chanzo sahihi katika kipindi hiki cha uchaguzi?
Kwanza inabidi naangalia kwanza ni mtu gani aliyetoa hiyo taarifa.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye mamlaka ya kutoa taarifa mbalimbali muhimu zinazohusu uchaguzi. Inafanya nini kurahisisha upatikanaji wa taarifa kwa wananchi wa nyanja zote?
Tume inalo gari la matangazo ambalo linazunguka nchi nzima. Kwa mfano tulipokuwa tuko katika awamu ile ya uboreshaji, uandikishaji, gari letu la matangazo lilikwenda mikoa 23.
Ni Dr. Cosmas Mwaisobwa, mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari na elimu ya mpiga kura, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, utakayemsikia kwa urefu zaidi hapo baadaye.
Na sasa tunakupa nafasi msikilizaji ya kuwa sehemu ya makala hii ya Haba na Haba juma hili kwa kutuma ujumbe mfupi kwenda simu yetu ya kiganjani kupitia nambari 0684111222.
Lakini pia unaweza kushiriki kwa kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook kwa anwani ya BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter tunapatikana kwa anwani ya @BBC_HabaNaHaba. Vilevile unaweza kusikiliza vipindi vyetu vya nyuma kupitia ukurasa wetu wa YouTube, andika BBC Haba na Haba. Hapa studio tuko manahodha wawili.
Naitwa Halima Kasim na mwenzangu ni Faraja Samo. Karibu.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Katika mchakato wa uchaguzi, Halima, kuna taarifa nyingi zinazotolewa zilizo sahihi na zingine zikiwa si sahihi. Lakini kuamini ama kuto kuamini, unazingatia nini hasa?
Faraja, swali hilo litupe nafasi sasa ya kumsikia msikilizaji, unatumia vigezo gani kutambua taarifa sahihi na isiyo sahihi kuhusu mchakato wa uchaguzi?
Kwanza inabidi naangalia kwanza ni mtu gani aliyetoa hiyo taarifa. Sasa kuna baadhi ya vyombo vya habari hivi hivi, kwa naangalia kwanza kuna vile vyombo ambavyo nakuwa naviamini kwamba vikitoa labda taarifa fulani kuhusiana na siasa basi itakuwa ni kweli.
Taarifa nazipata kwa wakati, zingine sizipati kwa wakati, sio mfuatiliaji. Kwa kuna watu ambao wanazunguka wanajua siasa, kwa watanitonya kuhusu hilo swala, kuna siasa, kuna moja mbili tatu, nitafuatilia kweli, ila sifuatilii sana kwa sababu sio kitu ambacho nakipenda kiujumla kwenye maisha yangu.
Mi binafsi naangalia kwanza chanzo cha taarifa. Ni chanzo gani kimetumika kuleta hiyo taarifa, kwa sababu kuna vyombo vya habari vingi ambavyo vimekuja, wengi tu wanatafuta kuwa na wafuasi wengi ili wajipatie fedha, lakini hawazingatii maadili ya uandishi wa habari kwamba taarifa inabidi iwe ya kweli.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ni baadhi tu ya maoni yako msikilizaji. Halima, kuna watu wepesi sana kuamini taarifa na kuzisambaza bila kujali wamepokea wapi.
Na si hivyo tu Faraja, pia kuna watu wanaotumia vyanzo ambavyo sio sahihi kupata taarifa zinazohusu uchaguzi. Sasa kabla ya kufahamu chanzo sahihi ni kipi, tusikie simulizi kutoka mkoani Kilimanjaro kwa mwandishi wetu Grace Davis.
Naam.
Ni Moshi vijijini, nyumbani kwa Labani Maokola. Nimemkuta hapa anaendelea kuhudumia ng'ombe zake.
Wengine hawa nimewekea maji, mengine haya majani. Sasa lazima nichambue majani mazuri mazuri.
Tunajua hivi sasa ni kipindi cha uchaguzi. Ni mbinu gani unazitumia kupata taarifa zako za uchaguzi ili uweze kufanya uchaguzi tarehe 28 Oktoba?
Uchaguzi wa mwaka huu mimi kila siku mjukuu, kwanza kimaliza shughuli hapa nyumbani huwa nafuatilia leo hivi nani kampeni zinafanyika wapi, kwenye mikutano inafanyika wapi, huwa nakwenda kwenye mikutano ya chama chochote kile ili niangalie nani atafaa kuja kuwa kiongozi mzuri atakayeleta maendeleo yetu kwenye nchi yetu. Alafu pia Kuna mtoto wangu yuko kule Mtwara, alinitumia hili simu la kupangusa pangusa hili. Sasa hivi naangalia kwenye simu yangu hii kila kitu kinachoendelea, na hii nafanya kila siku, nafuatilia habari zangu, napata kila eneo kwa Tanzania nzima, najua uchaguzi unaendaje. Alafu pia hata marafiki zangu watu moja kwa moja nakutana, wananieleza huko kulikuwaje, walikokwenda kwenye sehemu nyingine kuona nini, mambo yanaendelea vipi, na nani watakaotufaa kuwa viongozi wa sasa.
Unaamini vyanzo vyako ambavyo vinakupatia taarifa kuhusiana na masuala ya uchaguzi?
Ninaamini kabisa, kwa sababu kwenye mikutano hii ya kampeni naenda kuangalia kabisa, natega sikio, naangalia na kwa macho. Naamini hata kwenye mitandao kitu kama kimewekwa kwenye mtandao ina maana ni cha kweli. Kuna jirani yangu hapa akiniona tayari ameshaniambia, hebu tuambie mzee, tuambie nini kilitokea. Naanza kumshirikisha hata jirani yuko hapo, njoo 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 jirani yangu, jirani
Jirani yake Mzee Labani tayari amefika hapa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Ana.
Mzee Labani amenieleza kuwa huwa mnashirikishana taarifa kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Hebu niambie, mnashirikishanaje?
Hii ni kweli kabisa kwa sababu hii. Yaani yeye baba akitokaga ni babu yetu kabisa, tumemzoea hapa kijijini.
ni wajukuu zangu kabisa,
Anatokaga anaenda huko anatuletea habari. Kuna hiki kimetokea huku, kuna wengine huku, kuna kampeni hizo zinapigwa kila mahali.
si unaona?
Yeye unajua na simu ile kubwa mnaita ile babu nayo, babu nayo.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa hii. Alafu naonyesha na wenyewe wanaangalia kwenye hii simu.
Kabisa tunaona, tunajua kabisa watu wako hivi na hivi.
Na je, taarifa hizo huwa mnaziamini?
Tunaamini kwa sababu ikishakuwa, tunasema ikishakuwa kwenye zile masimu makubwa yale masimu, tunajua kabisa ni kweli, tunaamini.
Ndio. Nitakuonyesha hata sasa hivi nikimaliza mtangazaji nitafungua hapa, nitafanya, utaona wanaendelea kwa na kampeni, utaona kila kitu.
Je, njia wanazotumia wananchi hawa kupata taarifa kuhusu uchaguzi ni sahihi?
Kwa jina naitwa Elizabeth Maro Minde, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika linaloitwa KUYECO ambalo ni shirika lisilo la kiserikali.
Baadhi ya wananchi huwa wanapata taarifa zao za uchaguzi aidha ni kwa ndugu au mitandao ya kijamii. Je, hili ni sahihi?
Sio sahihi kwa sababu mambo yanayojitokeza kwenye mitandao ni vituko, nani ameanguka kwenye jukwaa, nani ameshindwa kuongea, vitu kama hivyo ambavyo kwa kweli havitusaidii sana, kwa sababu elimu kwa mpiga kura ni ile ambayo itamwezesha kufanya maamuzi.
Unafikiri ni vitu gani ambavyo wananchi wanaweza wakatumia ili waweze kupata taarifa za uchaguzi?
Kwa taratibu ambazo zimekuwekwa hata siku za nyuma, taarifa sahihi kwa kweli ni taarifa ile ambayo mtu aidha mnakuwa ana kwa ana, ambapo unatoa elimu na watu wanakuwa na fursa ya kuuliza maswali pale ambapo hawaelewi, au taarifa zinazotoka kupitia redio. Redio elimu inatolewa, ni kipindi mathalan cha mpiga kura, na simu inawekwa wazi ya kuulizia maswali. Ile ni njia ingine ambayo naiona ni sahihi. Na eneo lingine ambalo ni zuri zaidi ni pale ambapo tume kama tume inapotoka inaleta vipeperushi, inatumia baadhi ya taasisi kuelimisha jamii masuala yale ambayo yatasaidia mwananchi aweze kujikita katika masuala ya msingi, hoja, kwa nini hili na sio lile.
Umesema swala la kukutanisha wananchi na waweze kupatiwa elimu kuhusiana na uchaguzi. Nani mwenye jukumu la kukutanisha wananchi hawa?
Tume ilivyojipanga ni kwamba imetoa fursa hiyo kwa baadhi ya taasisi kwamba wao wana kibali cha kuelimisha jamii kuhusu elimu ya mpiga kura. Hata pamoja na shirika langu pia ni shirika mojawapo ambalo tumepewa kibali na tume cha kuelimisha jamii.
Ni Grace Davis kutoka mkoani Kilimanjaro.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Unaendelea kusikiliza makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa tunakuuliza msikilizaji, unafikiri nini kifanyike ili kurahisisha au kuboresha njia za utoaji na upokeaji wa taarifa?
Alex Mchomvu, mwandishi wetu, ameongoza mjadala mfupi.
Nipo na Bwana Haidari Mangula, yeye ni bodaboda akifanya shughuli zake za uendeshaji wa pikipiki katika eneo hili la Sauti. Bwana Haidari, karibu sana.
Asante sana.
Nipo na Restuta Joas, huyu ni mama ntilie, karibu mama.
Asante.
Msikilizaji, nipo na mtaalamu wa masuala ya mawasiliano akihudumu ndani ya chuo cha Mtakatifu Agustino, Bwana Martin Nyoni, karibu.
Asante sana.
Tukianza na nini unafikiri kifanyike ili muweze kuzipata taarifa hizi?
Kinachotakiwa ama nachokiona mimi kitu kifanye tuweze kupata taarifa, labda kuweka kwenye mabango, hususan labda upande wa kule kwetu Masha waweke mabango labda kwenye vituo au jirani ya vituo au barabarani, tunaweza tukayaona kupitia hivyo au redio, kupitia taarifa za redio labda usiku, kwa sababu usiku ndio tunakuwa tumerudi kama saa 5. Nafikiri hiyo inaweza kusaidia.
Nitue hapa kwa mama ntilie.
Mi navyoona kama kwa tunavyokuwa tunashughulika na kwa mama ntilie, tunapika, tunapata muda wa saa 2 ndo tunapumzika, ndo unafungua redio muda ya saa 2 unaanza kusikiliza hizo taarifa.
Narejea kwako mtaalamu wa mawasiliano. Mama anatuambia redio, nini kifanyike kwenye kada ya mawasiliano?
Kada ya mawasiliano, ukiwasikiliza pande zote mbili kati ya dereva bodaboda na mama ntilie, eneo rahisi kwao kuweza kupata habari ni kutumia njia ya redio ambayo itaweza kusikiza wakati wanaendelea na shughuli zao katika vijiwe vyao vya kupatia riziki ya kila siku, kwa sababu wakisema kutumia TV inahitaji zaidi wao waweze kutumia muda mrefu kuweza kutoa macho, na wakati huo wanahitaji kufanya shughuli zao, kwa utajikuta wanaacha moja wanafanya moja.
Nirejee kwake Bwana Haidari hapa. Lakini mwanzoni ulisema mabango.
Mimi nilizungumzia mabango kwa maana ya urahisi wa sisi kuzisoma hizo taarifa.
Nirejee kwako hapa Mama Restuta Joas,
Mimi nachoona ukiwa na simu unaangalia, unasikiliza matangazo polepole ukiwa umekaa hapo, labda umeshamalizia kuhudumia wateja, na yenyewe inaweza kusaidia, na magazeti pamoja na magazeti na yenyewe yanasaidia.
mtaalamu.
Nafasi kwa wadau ambao ni vyama vya siasa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, msajili wa vyama vya siasa, kwanza kuhakikisha taasisi hizi kwenye kipindi hiki kitengo cha vitengo vyao vya habari ama vitengo vyao vya mahusiano vinaongezewa nguvu zaidi ya kuhakikisha kwamba vinapeleka taarifa sahihi kwa vyama vya siasa, kuhakikisha kwamba watu hao ambao wanahusika kupeleka taarifa wanapeleka taarifa kwa wakati na taarifa ambazo zina usahihi.
Hapo mwanzoni umetaja pia kuna kada ambayo imerukwa.
Huwezi kukuta kwenye mikutano ya vyama vya siasa kuna mtu anayetumia lugha ya alama kuweza kuwatafsiria watu ambao hawasikii kwa maana ya viziwi, lakini pia kwa watu ambao hawaoni, hatujaona ilani za vyama ambazo zimeandikwa kwa kutumia zile nukta nundu. Sijui kama kwenu watu Haba na Haba mmefanikiwa kukutana na ilani ya hivyo. Sasa ni nafasi kwa vyama vya siasa, bado tuna siku kiasi 40 na 30 na hapa katikati, kama inaweza kufanyika lolote ili kuweza kuwasaidia au watu wenye ulemavu ambao pia na wenyewe wamejiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura.
Nirejee kwenu sasa.
Kwenye mawazo yangu naona kinachoweza kuboreshwa muda mwingine mwepesi redio kusikiliza kwamba rais amefika sehemu fulani, mabunge wamefika sehemu fulani, wako kwenye kampeni, ambayo maneno aliyoyaongea unayasikiliza kwa urahisi. Yanasaidia hata na watoto na wenyewe wanakuwa wanakukumbusha siku nyingine, wanasema mama, siku nyingine tarehe fulani rais alikuwa sehemu fulani, mabunge wameongea hili ni 1 2 3.
Okay, asante kwako baba hapa.
Kwangu mimi swala la kutokuwepo kwa usahihi wa taarifa hususan zinazopita kwenye mitandao ya kijamii, mimi nafikiri cha kwanza labda kiboresho sana, zile taarifa ziwe sahihi, yani hata kama zinapitia kokote ziwe sahihi, ili mradi kama mimi nitafanikiwa kupata njia ya mtandao, basi hiyo taarifa hiyo ya usahihi, sio tena ya kuanza kuikisia kwamba labda nikisikia kwenye redio itakuwa tofauti.
Mtaalamu, kwa kumalizia hapa, umegundua nini hapa?
Udhaifu ambao unaonekana hapa ni kundi moja kutengwa zaidi dhidi ya kundi jingine, lakini pia vyombo ambavyo vinatumika kuweza kutoa elimu kwa umma, vyombo vya kijamii vingi havijapata nafasi ya kutumiwa na watu wenye mamlaka, kwa sababu hawa ndio ambao wanashughulika moja kwa moja na jamii ambayo inahusika. Unaviona vile vyombo ambavyo vina taswira zaidi ya kitaifa.
Mahojiano hayo yanatupa fursa ya kusikia ujumbe mfupi uliotutumia msikilizaji, tukikuuliza unawezaje kutofautisha taarifa sahihi na isiyo sahihi kuhusu mchakato wa uchaguzi mkuu mwaka huu nchini Tanzania.
Na tayari Vivian Piuza ameshatembelea kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii na simu yetu ya kiganjani kusoma ujumbe wako.
Shukrani. Nisome ujumbe msikilizaji, na ujumbe wetu wa kwanza kabisa unatoka katika mtandao wetu wa Instagram na anayetufungulia anaitwa Ruthi Mkandia. Yeye anasema taarifa iliyo sahihi naitambua kwa kusikia mwenyewe wakati wagombea wanajinadi. Taarifa zisizo sahihi ni zile za kwenye mitandao ya simu, hizo mpaka uwe makini sana, zinaweza kukupotosha. Filibeti Jonathan Kenshambi wa Nshamba, Muleba, Geita anasema habari feki ni ile inayotolewa na wasio na mamlaka, hapo moja kwa moja natambua sio habari sahihi. Hizo zilikuwa ni katika ukurasa wetu wa Instagram, lakini katika ukurasa wetu wa Facebook nako Henry Kideula wa Njombe anasema taarifa sahihi ni zile zilizothibitishwa na chanzo husika, yaani kutoka kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Uvumi ni taarifa ambazo zinahisiwa na zimeanza kuvuma lakini hazijathibitishwa, japo baadaye huweza kuthibitishwa kuwa ni sahihi au wakati mwingine zinakanushwa. Mara nyingi taarifa sahihi unazipata kupitia kwenye vyombo vya habari vya kuaminika. Ni vyema kupata taarifa kutoka chanzo husika au kwenye chombo cha habari kinachoaminika badala ya kutumia uvumi. Michael Embassy wa Kagongwa, Kahama, yeye anasema kwa upande wake sitaki kuamini taarifa za kwenye mitandao bali nafuatilia kupitia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, pia vyombo vya habari ambavyo viko makini na weledi katika haya. Hivyo tuwe makini na matapeli. Anacleti Ferdinandi wa Mwanza, Tanzania, yeye anasema nafikiri taarifa sahihi juu ya uchaguzi ni zile tu zinazotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hizo nyingine ni rumors kama rumors nyingine. Victor Anyenda wa Kwerunga, Karagwe, Tanzania anasema kwangu mimi taarifa iliyo sahihi ni ile inayotolewa na mamlaka husika. Mfano, taarifa sahihi ya uchaguzi lazima itokane na Tume ya Uchaguzi. Kibanzi Haruna wa Minazi Mikinda, Tabora, Tanzania anasema binafsi naona mapicha picha tu. Lakini Hussein Kasim wa Sombetini, Arusha, Tanzania yeye anasema natambua kupitia vyombo vya habari vinavyoaminika. Nihitimishe na ujumbe wake, anaitwa Elias Shiguta wa Ibondo, Katoro, Geita, Tanzania. Anasema taarifa sahihi naitambua kutoka katika vyombo vya habari vyenye sifa iliyokidhi sheria ya maadili ya utoaji wa taarifa, mfano redio, television na magazeti. Kwako Faraja.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Halima, hata wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya chini kwa maana ya vijiji, hata kata na majimbo, wanafanya nini kurahisisha ufikishaji wa taarifa sahihi na hata utoaji wa elimu kwa jamii juu ya ipi ni taarifa sahihi na ipi ambayo sio sahihi?
Na sasa ni fursa kusikia majibu hayo. Swali hilo limeulizwa katika mahojiano ya mwandishi wetu Vumilia Alex kutoka mkoani Arusha nchini Tanzania.
Na mahojiano hayo amefanya na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Arumeru Magharibi, Bwana Said Mtambule.
Kuna namna mbalimbali ambazo tunawasilisha taarifa kwa wananchi wetu, kwa maana ya mawasiliano kati ya viongozi wa tume na wasimamizi wa uchaguzi kama sisi kwenye ngazi ya jimbo na wananchi. Na njia mojawapo ni kama hii ya kutumia redio, lakini pia tuna vipeperushi mbalimbali ambavyo vipo vinazunguka kwenye maeneo mbalimbali juu ya taratibu na miiko na maadili juu ya masuala ya uchaguzi. Lakini pia tuna matangazo ambayo yanatolewa na tume, yanatangazwa kupitia maredio mbalimbali kwenye ngazi ya kitaifa sasa, na matangazo ya TV yanaendelea kuzunguka huko, namna ya upigaji wa kura, umuhimu wa wananchi kushiriki. Wanasema kura yako ndio maisha yako, ndio maendeleo yako. Kwa hiyo taratibu hizi zinaendelea, lakini pia tuna taasisi mbalimbali ambazo ziliomba kutoa elimu ya mpiga kura. Kwa hiyo wamepitishwa na wanajua hizo taratibu na miiko na sheria jinsi zinavyohitaji kwenye swala zima la ushiriki wa wananchi kwenye masuala haya ya uchaguzi mkuu.
Na ni kwa namna gani njia hizi zimeweza kufanikiwa ama kufanikisha kufikisha taarifa sahihi kwa hawa wananchi?
Siwezi kusema kabisa kwa asilimia ngapi, lakini ukiangalia tu unapata ule mwamko wa jamii. Kila sehemu unayopita watu sasa hivi wanazungumzia uchaguzi, watu wanazungumzia taratibu za masuala ya uchaguzi, watu wanazungumzia wagombea kila sehemu, kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye vitongoji huko.
Mpaka hivi sasa kuna upotoshaji wowote mmeweza kupata mataarifa za upotoshaji kwa wananchi kuhusiana na uchaguzi?
Katika jimbo letu la Arumeru Magharibi mpaka sasa hivi hatujapata kusikia kwamba kuna upotoshaji wowote. Kwa hiyo taratibu na michakato hii ya uchaguzi na hasa kampeni katika kipindi hiki na hata tulipoanza na zoezi lile la uchukuaji wa fomu za kuweka nia za kutaka kugombea na hata fomu zile za uteuzi limeenda vizuri. Hatujawahi kusikia swala lolote lile ambalo lina upotoshaji wa namna yoyote ile, na wala malalamiko kutoka kwa wapiga kura kwamba kuna elimu fulani imetolewa sivyo, kuna hiki kimetolewa sivyo.
Ni upi umuhimu wa mwananchi kuweza kupata taarifa sahihi kutoka Tume ya Uchaguzi kuhusiana na uchaguzi?
Ni Muhimu kwa sababu utakuwa unajua vitu gani vya kuzingatia kwenye kipindi hiki cha kampeni, hata namna ya kupiga kura. Tunafahamu kuna makatazo mbalimbali yametolewa. Kwanza yapo kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu na maadili ya masuala ya uchaguzi kwa mwaka huu, lakini pia makatazo yamekuwa yakitolewa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tuna vijana wengi wataingia mwaka huu wa 2020 hawakuweza kushiriki kwenye chaguzi zingine zilizopita. Kwa hiyo wafuatilie, wasikilize, lakini pia waweze kuwauliza viongozi wengine na wahamasishaji na watoa elimu ya masuala ya uchaguzi ambao wanapita kwenye maeneo yetu, kwa sababu usipofuata hizo taratibu, kwa kweli unaweza usishiriki vizuri kwenye zoezi zima la uchaguzi.
Na wananchi sasa wafanye nini ili kuweza kupata taarifa sahihi wakati huu tunapoendea uchaguzi mkuu hapa Oktoba 28?
Wananchi wafuatilie taarifa za masuala ya uchaguzi zilizo rasmi zinatolewa na msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo au wasaidizi wake, na kwenye kata tuna wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Zinaweza zikatolewa na watu wengine kwa maana ya kusambaa, lakini chanzo kikuu kitokane na wale ambao wameteuliwa kwa ajili ya kusimamia huu uchaguzi.
Vumilia Alex akikamilisha mahojiano hayo kutoka mkoani Arusha.
Pamoja na kuwepo utoaji mwingi wa taarifa zisizo sahihi na zingine sahihi, wapo pia watu wanaojitahidi kuwa makini katika kupima usahihi wa taarifa wanazozipokea.
Ama hakika Halima, na mfano wa hicho ulichokisema tunaupata kutoka kwa simulizi ya mwandishi wetu Regina Kulindwa.
Hapa nakutana na Kalisti Damian Masalu.
Ili uweze kupata taarifa ambazo ni za uhakika, lazima uweze kutembelea tovuti husika ya kitu chenyewe. Kama ni masuala ya kisiasa, tunajua kwamba ni sekta ipi au ni watu gani ambao wanadili na sehemu hizo.
Unapata wapi taarifa sahihi katika swala zima la uchaguzi?
Taarifa za uchaguzi sana sana ninazipata kupitia Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni NEC, ambayo ndo inatoa taarifa zote za uchaguzi, na sio tu kukimbilia mitandao ya kijamii kuangalia kwamba huyu kaposti nini, huyu kaposti nini. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipo kwa ajili ya kutoa taarifa hizo, ambapo vipo vyombo vya habari ambapo vyote ambavyo vinahusika katika kuweza kutoa taarifa hizi, lakini kabisa taarifa zinatoka nini? NEC.
Unawasaidiaje sasa watu katika jamii yako katika swala zima la kuwapa taarifa sahihi ama kutoa taarifa sahihi kuhusiana na swala zima la uchaguzi?
Jamii au watu ambao ninaishi nao, ninawasaidia kuweza kupata taarifa sahihi kwa kuwaelekeza namna ambavyo wanaweza wakapata taarifa sahihi kwa kusikiza vyombo vya habari, website husika za kila sekta, kila idara. Kama ni NEC wana website yao ambao wanatoa matangazo yao, lakini pia kusikiza vyombo vya habari kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa ambazo ni sahihi. Lakini sio tu kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kwenda kuangalia kwamba watu tofauti wameposti nini, lakini lazima tuweze kuzingatia kwamba wizara husika imezungumza nini kuhusiana na hicho kitu.
Maria Charles ni rafiki yake na Kalisti.
Kalisti ni mtu ambaye anapenda kufuatilia vyanzo vya habari, yaani anataka chanzo, ajue chanzo cha ile habari ni kipi, na kama akijua kile chanzo yani sio sahihi au hajapata uhakika nacho, huwa anaondoka, hawezi kuchangia au anakaa kimya kabisa, hawezi kuchangia. Akifahamu labda kwa muda mwingine tofauti na ule, atakuja kweli aseme jamani, nimepata chanzo ni hiki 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 na hiki, tulichokuwa tunakizungumzia sio sahihi, ukweli wa mambo ni huu.
Victor Lute ni mwandishi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa Tanzania.
Kwa namna ambavyo huyo kijana amesema, kwanza mimi nampongeza kwa sababu tumekuwa tuna wimbi la vijana wengi sana kushabikia vitu pasina kujua chanzo cha hicho kitu. Thubutu wake wa kungojea taarifa sahihi za uchaguzi kutoka NEC basi ni kitu kikubwa sana, na natamani vijana wengi wangekuwa kama huyo kijana, kwa sababu ni kitu muhimu sana ili kuweza kutengeneza ile stability ya amani ya nchi ya Tanzania, hususan katika swala zima la uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Watu wajifunze nini sasa kutoka kwa kijana kama huyo?
Cha kwanza ni kujifunza kuwa makini na taarifa ambazo zinatolewa kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi, kwa sababu tunaona nchi nyingi sana za Afrika zimekuwa zikiingia katika machafuko makubwa, hususan katika kipindi cha uchaguzi au katika kipindi ambacho kunakuwa kunatangazwa matokeo ya uchaguzi, kwa sababu wamekuwa hawapokei taarifa sahihi kutoka katika vyanzo vinavyohusika na masuala mazima ya uchaguzi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na hii ni makala ya Haba na Haba.
Haba na Haba ni makala ya utawala bora nchini Tanzania inayokupa fursa msikilizaji, wewe na kiongozi wako kujadili masuala mbalimbali yanayohusu jamii zikiwemo changamoto na mafanikio. Mimi ni Faraja Samo.
Na mimi ni Halima Kasim. Kumbuka kushiriki nasi kupitia simu yetu ya kiganjani, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii.
Tunakupa fursa sasa kusikia kutoka Mamlaka ya Uchaguzi kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania. Na huko mwenzangu Faraja Samo amefanya mahojiano kwa njia ya simu na mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari na elimu ya mpiga kura, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Dr. Cosmas Mwaisobwa. Na kwanza amemuuliza nani mwenye mamlaka ya kutoa taarifa yoyote kuhusu mchakato wote wa uchaguzi?
Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama taasisi ina mifumo yake ya utoaji wa taarifa, mifumo ambayo inaonyesha na inaeleza ni nani anaweza akatoa taarifa gani kwa nani na wakati gani. Na kwa taratibu tulizonazo ni kwamba tunayo tume ambayo inaongozwa na mwenyekiti, lakini chini ya tume hiyo kuna secretariat ambayo inaongozwa na mkurugenzi wa uchaguzi. Hao wanahusika moja kwa moja na utoaji wa taarifa za tume.
Aha.
Kama kuna mtu ambaye ataweza kutoa taarifa tofauti na hao, basi atakuwa amekasimiwa mamlaka ya kufanya hivyo na viongozi hao niliowataja.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inadhibiti vipi njia mbalimbali za mtandaoni na zingine za utoaji wa taarifa za uongo? Inawezaje kudhibiti?
Kwanza tukubaliane kabisa kwamba utoaji wa taarifa za mtandaoni ambazo si za kweli ni ukiukaji wa sheria na ni kosa kisheria. Kama tulivyosema, tume ina namna yake ya kutoa taarifa. Kwa hivyo anayetoa taarifa za uongo mitandaoni anavunja sheria, na kama tunavyofahamu kwamba mbali ya kwamba tuko katika maandalizi ya uchaguzi, sheria za uchaguzi zinatumika, lakini sheria zingine za nchi pia bado zinatumika. Kwa hivyo mtu anaweza akachukuliwa hatua au akashtakiwa kwa mujibu wa sheria za nchi.
Kutokujua sheria hakuzuii kuwajibishwa na sheria ama kuwajibika dhidi ya hiyo sheria. Kuna wananchi ambao hawaijui hiyo sheria na pengine hawajaisoma sheria hiyo na kuifahamu. Tume inafanya nini kuhakikisha kwamba wanapata elimu kuhusu sheria zinazohusu mchakato wa uchaguzi?
Kwenye suala la sheria za uchaguzi, tume inatoa elimu kwa umma kuhusu sheria, taratibu na kanuni mbalimbali za uchaguzi, na yanayozungumzwa mle yote yanaeleza kuhusu uchaguzi na michakato yake. Lakini masuala mengine haya kama tulivyoanza kuyazungumza ya habari na vitu gani, ziko sheria zingine ambazo tunaamini kwamba mamlaka husika zina nafasi pia ya kuzielezea na kuzifafanua ili wananchi waweze kupata elimu hiyo au uelewa huo.
Tume inatumia njia gani hasa kutoa elimu kwa wananchi?
Tuna njia nyingi sana za kutoa elimu kwa wananchi. Tume inatumia njia nyingi kabisa. Sisi tume tunatumia vyombo vya habari kama ambavyo ninazungumza na wewe hapa. Naamini kinachozungumzwa hapa kitakuwa elimu kwa baadhi ya watu huko nje. Tunatumia vyombo vya habari, tunashiriki vipindi mbalimbali, mijadala na kadhalika. Lakini tume inalo gari la matangazo ambalo linazunguka nchi nzima. Kwa mfano, tulipokuwa tuko katika awamu ile ya uboreshaji, uandikishaji, gari letu la matangazo lilikwenda mikoa 23 nchi nzima.
Okay.
Kama hiyo haitoshi, tunatumia mitandao ya kijamii pia. Tunazo akaunti katika mitandao ya kijamii ambao tunaamini vijana wengi ambao ndio watumiaji wakubwa wa mitandao ya kijamii, tunaweza kukutana nao huko, tunajibu maswali yao huko na kadhalika. Lakini sasa hivi karibuni pia, kwa kutambua kwamba yawezekana labda tume isiweze kufika maeneo yote hasa kule chini, tume imetoa vibali kwa asasi za kiraia ambazo zinashirikiana na tume katika kupeleka elimu ya mpiga kura kwa wananchi. Kwa huku Tanzania bara takriban asasi 245 zimepewa vibali, na kule Tanzania Zanzibar asasi 7. Kwa hiyo hizi zote zinashirikiana na tume kupeleka elimu kwa wananchi.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza.
Ni mwenzangu Faraja Samo akikamilisha mahojiano na mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari na elimu ya mpiga kura, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Dr. Cosmas Mwaisobwa.
Kwa nukta hiyo tumefika tamati ya makala ya Haba na Haba juma hili. Nikukumbushe tu tutafurahi kupokea mrejesho wako kuhusu makala yetu ya juma hili kupitia simu namba 0684 111 222. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba,
Msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Umekuwa nasi hapa studio, mimi ni Halima Kasim.
na mimi ni Faraja Samo. Kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine.
Serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.